Ulimdhulumu mali yake mpaka ukajenga nyumba, ukanyanyua rosheni yako, ukawa una IC nyumba yako yote, unatoka ugusi uchafu, unapanda gari lako, unatembea, unaona ule mdhulumu unamuona mshamba. Ipo siku, ipo siku, ipo siku utaona kwamba wewe ndio mshamba. Tanamu ainaka, macho yako yanalala. Walmadhulumu muntabihu nar, ule mdhulumu yuko macho, yad'u ilaika, anakuombea wewe. Wa ainu llahi lam tanam, macho ya Allah hayalali. Na ulama waliulizwa juu ya kitu gani ambacho kinapaa haraka mbele ya Allah, wakajibu ya kuwa da'watu madhulum, dawa ya mwenye kudhulumiwa, liannaha laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu haina kiziwizi kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah haraka anapokea. Ayuha dhalim la tadhliman, ewe ulidhulumu usije ukadhulumu. Waislamu, ni gumu hili, ni gumu. Umechukua mali za watu, na sasa hivi ndio mfano mtaa mzima wewe unaonekana wewe ndio mwenye pesa. Satrullah, sitra ya Allah, watu hawajui mali zako wewe umezipata vipi. Na salafu salihi ridwanullahi alaihim walikuwa wanaambizana kabla hujamwonea wivu mtu kwa mali yake, fikiria min aina akhadha, wapi ameichukua hii mali, wapi kapata. Leo wenye mali wako vijijini wanahangaika, wanalima, hawapati mazao, wanalia, wanasikitika. Wewe unawadhulumu uko mjini, unazungusha gari lako, unaingia ndani kwako, unakula unachotaka. Ahibba, limadha falnarudda, turudishe. Sione aibu na wala isikushike sheitani kusema unarudisha utaonekana tena maskini. Wewe unarudi, la, rudisha, na ikiwezekana rudisha na umuombe, mwambie hii ndio mali yako ambayo sasa hivi nimefanyia utajiri, nimepata hizi gari, nimepata nyumba hii, nimepata kadha wa kadha.